Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani.
Mwenyekiti, kwanza nikushukuru haki ya Mungu. Mwenyekiti hongera bwana. Umejuaje mwenyekiti baba? Umejuaje?
Hamna bwana kutania mwanangu bwana. Aloleta posa yake bwana ni Idi.
Huyu anapenda sipopendwa, roho kubebewa kwenye tenga.
Idi. Oh.
Huyu anaamini anachopenda,
Idi ndo kaleta ile posa.
Idi.
hata wakibomoa anajenga.
Idi anioe mimi.
Alafu Meli, mbona Idi mstaarabu, mcheshi?
Ba mdogo, kamtafutie mwanamke. Mimi Idi simtaki.
Matusi hayo.
Meli, naomba ukae.
Mama, baba, siolewi na Idi, simpendi Idi. Yaani Idi jinsi ninavyomchukia mimi Idi wa kunioa. Labda mtafute mtu mwingine awe, lakini sio mimi.
Sasa mwanangu, naona unataka kunizalilisha sasa.
Baba, mimi siwezi kuolewa na yule kijana. Namchukia, simpendi kutoka moyoni kwangu.
Sasa wewe unachomchukia Idi ni nini?
Meli.
Mwanangu.
Meli.
We Meli wewe. Meli?
Kaka.
Hawa watoto mnaozaa kama mvyala mashano. Yaani kwa kweli sielewi.
Ndo aibu. Hii si ndo aibu ya mchana kweupe.
Sasa jamani, familia yangu sikilizeni. Sasa mimi kama baba mwenye familia natamka kwa kauli yangu. Atake asitake lazima ataolewa.
Lazima aolewe.
Atake asitake ataolewa.
Hivyo hivyo kaka, hata kwa makofi ataolewa tu. Au unasemaje hapo?
Wewe niko kuta.
Kuboko.
Yaani mimi nasemaje? Narudia kusema kwa mara pili, atake asitake ataolewa.
Ataolewa.
Hebu ngoja kwanza nikachukue maji ya kunywa. Sasa changanya.
Mwenyekiti. Nani shemeji?
Shem.
Ngoja niwe kwanza nipo chooni kwanza. Maana nimebanwa mpaka kunya sasa.
Na mimi twende wote.
Mheshimiwa.
Twende baba.
Changanyikiwa, sielewi huyu mtoto maskini wa Mungu.
Anatia aibu. Unaenda na wewe chooni.
Mungu msaidie mwana.
Nenda ndani.
Hii si ndo aibu mwezi. Ngoja nikaongee na mwanangu.
Kwangu jina la upendo lina ugomvi na nafsi yangu, nyota ndo ishazima, wapi mganga wa nyota yangu? Yeah. Mikosi na mimi hata moyoni amani hakuna, nachokitafuta mimi wengine kukipata ni fasta. Eti wai kwa nini dali huwezi kuwa na mimi maishani? Penzi lako la thamani na tamani litwe kwangu mimi. Najua cha kukupa sina, sina pesa wala jina, ila kwako moyo mpilani kikuonaga, yeah. Tatizo lingine moyo nyama, ukiwa na wale mina nyuma, na kupenda la tunashinda kusemaga, yeah. Hado hado moyo unaniumaga, ila tunashindwa kusemaga. Hisia za mapenzi zinaumaga, jinsi nakupendaga we dada. Wapi mganga wa nyota yangu, yeah. Mikosi na mimi hata moyoni amani hakuna, nachokitafuta.
Kaka mambo.
Poa vipi?
Safi. Unaimba vizuri.
Asante.
Mbona umekaa peke yako huku?
Kawaida tu nimeamua ku refresh mind, unajua tena. Nani mwenzangu? Mgeni machoni pangu.
Naitwa Mary. Naitwa Mary.
Mary.
Yeah.
Oh.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Chizi.
Wow, majina nzuri.
Asante. Rangi za nyumbani nyingi hazithamini kila za nje misingi, na migogoro ni mingi isiyo na maana, yani kutwa vitimbwi. Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah.
Asipopendwa roho kubebewa kwenye tenga, huyu anaamini
Sofia, Mage,
Abe.
anachopenda, hata wakibomoa anajenga.
mnajua kwamba Idi amekuja kuniposa?
Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani,
Ah, yani Idi huyu unayemfahamu mimi.
Idi huyu huyu.
rangi za nyumbani, uhalisia
Haya, wewe una mpango gani?
Sina cha mpango wowote Idi, mimi simtaki.
wa nyumbani kwetu.
Na babangu analazimisha mimi niolewe na Idi.
Shoga yangu maajabu, ulazimisho kuolewa.
Si ndio hapo sasa? Au mambo ya kizamani. Habari za kuolewa hujapenda au mambo ya kizamani yameshagapita.
Yaani namshangaa sana baba, yaani analazimisha mimi
Mbona ni maajabu.
Tena achana na yule, tafuta mtu ambaye unampenda toka moyoni ndio uolewe naye.
niolewe na Idi.
Idi hana lolote.
Mwaya rafiki yangu.
Idi kwao hamna pesa, hamna kila kitu. Halafu anataka uolewe. Kama kuna mtu unayempenda kwa dhati, hebu mwambie akuchukue mapema kabla ya huyo Idi.
Bora kabisa shoga yangu, umeongea vizuri Mageti.
Kweli.
Ah, we mimi siwezi.
Shoga yangu.
Na hiyo siku nimetoka kuvurugana na baba. Nikashuka kule chini bondeni. Nimekaa zangu nina mawazo. Nikasikia sauti. Ilinivutia.
Ilitoka wapi hiyo sauti?
Nilipenda nyie.
Sauti gani hiyo mwenzangu? Ya mtu, ya mnyama, ya nani?
Kuna kijana mmoja nilimsikia anaimba. Anaimba vizuri. Yaani nimetokea kumpenda.
Umetokea?
Nimetokea kumpenda.
Vizuri, bora hata umpende huyo ila sio Idi.
Na kijana gani mwenzangu?
Anaitwa Chiza.
Chiza.
Yeah.
Huu kijana wa mtaani aliohamia, aliotoka mjini juzi kati hapa.
Ndio huyo huyo.
Chiza gani nyinyi mnamzungumzia?
Kwani wewe humjui Chiza msanii hichi kijiji?
Chiza. Huyu mwimbaji huyo alikuja juzi juzi hapa kijijini.
Huyo muhuni huyo.
Ndio huyo huyo.
Ndio umempenda wewe?
So muuni. Yule kijana mbona yuko smart? Nyie mnamuona muuni eti?
Hata hivyo katoka mjini, labda kule mjini ndio vile wanaishi.
Shoga yangu.
Okay, mapenzi hayachagui, ila bora umpende huyo Chiza kuliko Idi.
Mageti, Chiza gani? Jamani.
Huyu anaamini anachopenda, hata wakibomoa anajenga. Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia.
Ndio hapa. Mwenyekiti, mheshimiwa. Mheshimiwa.
Mbona toki?
Tulia wewe, utapigwa na hapa. Mheshimiwa, karibu.
Shida kelele sana ndugu yangu, bwana.
Ah. Samahani ndugu yangu, tuna shida mheshimiwa.
Shida nini?
Tuna shida, njoo mheshimiwa, samahani lakini.
Rafiki yangu vipi Idi kakukubalia?
Awe anaanzaje? Yaani nimeshajitahidi kumng'ang'ania, kumbembeleza, lakini wapi?
Na ana king'ang'anizi yule kaka.
Hivi umempa nini?
Nimpe nini mimi ananing'ang'ania wakati nimeshamwambia simtaki? Wewe pambana. Ng'ang'ana pale. Sawa.
Labda unisaidie basi. Lakini nishajitahidi kumbembeleza Wedi, namuomba, namlilia, lakini wapi?
Nikusaidie nini? Mimi ninavyomchukia vile. Siwezi hata.
Da, yaani nimeshajitahidi. Naenda kwao, nikikutana naye mtaani neno lile lile, nakupenda lakini sitaki, mimi nataka mimi. Haelewi kipindi kama unachiza.
Atakuwa amechanganyikiwa yule.
Umefikia wapi na Chiza?
Yaani mimi ndo nimeshampenda. Baba atake asitake, mimi huyo ndo nimeshamkubali.
Lakini na taarifa mbaya.
Taarifa gani?
Huyo Chiza
Kafanya nini tena?
kamwibia kaka yangu. Japo tu wewe ni shoga yangu, acha nikwambie.
Aya, ameiba nini? Maana nyewe wana vijiji humu, yani hampendi maendeleo ya watu.
So kama hatupendi maendeleo, sawa? Kamwibia kaka yangu, kaiba baiskeli, vigoda. Na kwa taarifa yako, kaka yangu Milaji kaenda kwa baba yako, kwa mwenyekiti. Na mwenyekiti kaandamana kwao na huyo Chiza, wameenda kumkamata kama ulikuwa una hizo habari.
Kaenda nyumbani kwetu. Mungu wangu. Narudi.
Sasa unaenda wapi?
Mheshimiwa. Mbona yule kijana mabangi niliyokuwa ninakubwira yule aliyekuwa mtabangi kamwibia huyu bwana huyu Siraju.
Yaani kwa kifupi nimepoteza basikeli yangu, sawa? Na hapa kijijini kama unavyofahamu mwenyekiti, tabia hizi za wizi hazipo. Sawa, na sikubali, siwezi nikakubali kupoteza basikeli yangu kizembe. Tabia hizo kijijini hapa hazipo.
Na maana mnamaanisha kwamba yule kijana alikuwa anaimba kule juu.
Ndio huyo ni mwizi, ni mshumani, ni mwizi kamwibia huyu jamaa.
Ngoja kwanza. Kati ya nyinyi wawili kuna anayefahamu nyumbani kwao?
Mimi hapa napamenya, napajua yeye.
Unafahamu vizuri.
Tuondoke, twende sasa kumkuta huko.
Hebu tugende.
Umesema unapajua. Huko huko, twende huko, si unapajua.
Mheshimiwa, yaani nachokwambia Mungu.
Yaani ataelewa kesho, atumalize.
Ni hapa sasa, ni hapa.
Kumbe ni hapa.
Ndugu yake ni hili.
Ni nini mwenyekiti, karibu.
Mwizi, mwizi, ndugu yako.
Kipangoto si ndio hapo na uhakika?
Ni hapa, ndugu yake ni hili hapa.
Hujakosea. Oa, mtoe mtu wetu.
Hawa vijana bwana Kiparangoto pamoja na huyu Miraji huyu wamekuja nyumbani kwangu wakileta malalamishi kwamba bwana yule mdogo wako yule ni mwizi, mvuta bangi, jambazi.
Mdogo wangu mimi.
Mwenyekiti, acha kulea upumbavu mwa vijana. Huyu ni mwizi, atolewe ndani, anaelewa.
Hiyo ndio point. Yaani Kiparangoto ndio point, mimi ndio ninapokukubali.
Hapo Kiparangoto bana, tumia busara bwana. Wewe ni mtu mzima bana.
Vijana sikilizeni kwa Kiparangoto.
Yeye mgenda kuinua.
Yaani kifupi ni mwizi. Sio, yaani kifupi ni mwizi. Yaani kifupi mdogo wako ni mwizi.
Nisikilize brother, yaani mdogo wangu mimi ni mwizi.
Ni mwizi ndio, na amenibia baskeli yangu mimi, kwani siri? Ni mwizi atolewe hapa.
Sikiliza bwana.
Mwenyekiti, amua mtu wetu alete hapa.
Miraji. Miraji, naomba unisikilize.
Inaniua baskeli yangu.
Miraji nisikilize. Sasa shida ni nini?
Mama, unavaa mwizi?
Kiparangoto.
Sio mwizi. Mungu sio mwizi, ni chizi.
Kiparangoto.
Haka hapa, wewe kuja hapa. Haka hapa.
Wewe.
Nini sasa nini?
Kiparangoto.
Kaka nani?
Oh, kumbe ndio huyu.
Haka. Kuna nako.
Tulia kwanza.
Wewe sikia.
Kiparangoto bwana sikiliza.
Uko kwenye mji wa mtu hapa, si ndio? Fuata taratibu na sheria za hapa. Sawa, ya kijinga kweli.
Kiparangoto bwana sikiliza, wewe ni mwananchi wangu, hutaki kuvunja sheria. Kaka, hautaki kuvunja sheria.
Ndio. Tulia.
Wewe ni kijana wangu, tunaheshimiana vizuri mtaa huu. Na mama tunaheshimiana vizuri. Wewe mama, wewe ni kijana wako, wewe ni mdogo wako. Sasa basi bwana, mimi naomba kama mwenyekiti na wewe kaombi. Nampa siku hizi arudishe vitu vyake alivyochukua.
Vitu gani kaka? Wewe
Oh, sikia, alafu acha kujifanya. Asijifanye kwamba anajua sana. Anaongea nini sasa?
Alafu amkoroga
Wewe kama ulikosa huko si ungekuja peke yako.
Kujipoteleza. Sasa bwana jipoteleza, vipi amechukua jipoteleza?
wewe na mwenyekiti.
Ngoja sasa. Hebu ngoja.
Yaani kama sheria haieleweki basi bora tu tuondoke. Wapi? Tuondoke.
Ungekuja peke yako.
Sikilizeni, nyie mmekuja.
Hapo angalia, huyu ni mbea sana katika kijiji.
Sasa mmesababisha tukaiba.
Sikilize.
Basi sikiliza bwana.
Huyu waga ni mchonganishi. Wewe umekuja na ushahidi.
Mimi nakata shauri ya mwisho, nakata shauri ya mwisho. Huyu bwana nampa siku mbili.
Ndio.
Arudishe vitu vya watu alivyofanyaje, alivyochukua. Sisi tumeelewana vizuri. Mr. Kiparangoto na Miraji, naomba tuondoke, vitu vyenu mtavikuta nyumbani kwangu mimi. Si mshanielewa?
Nimekukalili. Na ule tena wewe nimekukalili.
Hamna haja lawama, twende.
Nimekukalili.
Twende, hamna shida.
Nimekukalili wewe.
Hamna shida, tutaonana.
Twende wewe.
Kiparagoto twenzetu. Wewe nimekukalili wewe.
Eti ameibiwa.
Leo ukiingia kwenye anga zangu ndo kulipa.
Ndio amejiiba.
Wewe inasemekana kwamba kuna vitu vimepotea kwake huyo jamaa huyo mrefu mrefu huyo Miraji huyo, inasemekana wewe ndio umeviiba kwa sababu lakini tulikuonya siku zote.
Kaka, mimi naonewa bure. Mimi sina makosa. Mimi kaka, mimi sio mwizi. Mama, mimi sio mwizi.
Mwanangu, kama umechukua kweli, hebu sema ukweli mwanangu.
Mama, umenilea unanijua mama, mimi sio mwizi kaka.
Wewe nawe unasikiza maneno ya wakubwa wewe.
Jamani, Shem, kama umechukua surudishe jamani.
Tulikwambia achana hayo mambo, unataka kuleta matatizo sasa.
Mwanangu unaniumiza.
Mimi bwana, hayo mambo bwana hayanihusu sasa, yaani nimeshanichanganya. Tunakwambia acha hayo mambo ya usanii usanii. Huku kwetu ni wizi, usanii ni bangi.
Shem, umeona sasa maneno ambayo yameanza kuja hapa nyumbani.
Rangi za nyumbani nyingi hazithamini kila za nje misingi, na migogoro ni mingi isiyo na maana, yani kutwa vitimbwi. Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani,
Usijali, nitakuwa tu sawa, lakini
Ila kwa sababu najua
rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu.
kwa babangu mimi ni binti pekee sana na ananipenda na anapenda sana kunisikiliza.
Yeah. Huyu anapenda sipopendwa, roho kubebewa kwenye tenga.
Kwa hiyo nitaongea na babangu. Haya mambo yote yanayokukuta hapa kijijini hayatatokea tena.
Huyu anaamini anachopenda, hata wakibomoa anajenga.
nitashukuru sana Mary kwa sababu mimi sina hatia, naonewa tu
Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa
Najua huna hatia. Unajua wanakijiji hapa wapendi maendeleo.
kabisa, lakini jaribu kuongea na baba yako kwa sababu mimi sasa hivi hapa kijijini naonekana ni kijana ambaye sina nidhamu, navuta bangi, lakini kitu ambacho sio kweli.
nyumbani kwetu. Yeah.
Naomba unisaidie, ongea na baba yako Mary.
Nitaongea naye hata usijali kwa hilo.
Nitashukuru Mary. Sawa.
Usijali sawa.
Asante Mary.
Alafu kingine
Kuwa huru.
kweli
Ya, ongea tu. Usijali.
mimi nakupenda.
Nakupenda pia. Na ni dhahiri kabisa si mimi tu nahisi, ni mtu ambaye unajali sana kila mtu. So nakupenda pia Mary.
Wewe unahisi mimi nakupendaje?
Kama rafiki I mean.
Hapana.
Kwani unamaanisha nini hasa?
Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Mimi yani mimi mpenzi wako wewe. Meli bana. Nitakupa majibu. Lakini usiwe na wasiwasi.
Majibu yawe mazuri sasa.
Usijali Meli.
Rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah.
Baba, hivi unaamini kwamba yule kijana ni mwizi?
Ndio ni mwizi kwa sababu muonekano wake kabisa ndo namtuhumu. Yaani jinsi anavyokaa, yani simuelewi, yani anakaa tofauti na vijana wa kijijini kwetu hapa.
Ndio.
Sio nielewa. Au unamuonaje mdogo wangu?
Ndio. Mimi ninavyomuona yule ni mwizi kabisa. Hivi Meli, kijiji chote sisi ni weusi. Kijana yule ni mweupe kijiji kizima. Kaishiwa damu. Anapendeza, wengi hatupendezi. Eh?
Ba mdogo.
Lazima niongee, acha niongee kwa sababu wewe lisemalo lipo kama lipo linakuja.
Wewe ulimuona wapi huyo kijana anaiba?
Lisemalo lipo. Yule kijana kwa kweli hata mimi mienendo yake inanichanganya. Asubuhi ukipita kenyani kukalisha hapo kwenye maboma sijui kanatafutaga nini. Halafu kale ka kijana kametokea wapi?
Mama, mama, mimi sipendi mnavyosema kwamba anaiba. Hivi nyewe mna ushahidi gani?
Yaani yule mtoto kwa kweli anaonekana.
Mama Mele, mimi naliamini kwa sababu yule kijana yani ana sifa za uni kabisa. Unakuta kakaa katulia si kwenye misingi ya watu kule, kavaa simu ya phone wanahitaji sijui ndo nini za masikioni zinaweza kwa ndo hizo hizo.
Sijui ni phone ndipo. Hayo hayo.
Amevaa kila siku ananesa, yani watu wanatembea kwa kunesa kwa kutumia miguu, ananesa kwa kutumia kichwa. Sasa ni mtu ana akili timamu huyo?
Hapo sasa.
Baba, naombeni mfanye uchunguzi kwanza. Sio kumhukumu mtu bila kujua mambo yake.
Sasa mwanangu, unataka tufanye uchunguzi gani? Ina maana yule vielelezo muonekano wake anaonekana ni mwizi, muuni, jambazi. Ushaelewa? Yaani yule anaonekana ni kijana ambaye hana adabu kijiji hichi. Ila basi sawa, kwa sababu wewe ni mwanangu na kuamini na kupenda, ushaelewa?
Baba, fanyeni kwanza uchunguzi.
Tutafanya uchunguzi, lakini ndio hivyo, mimi nitalifanyia kazi. Sawa sawa.
Nitafurahi baba.
Rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah.
Nakusikiliza.
Idi, mimi nimekuita hapa, nina hisia na wewe. Nakuhitaji.
Alafu mimi nikajua kwamba labda kilichokuita hapa ni kuhusu Meli. Sawa. Kama unakuja hapa leta habari kuhusu Meli. Basi sitaki kusikia habari zako, sijui unanipenda, sijui na katika kila siku unaongea kwamba swala sikuhitaji. Mbona kunielewa lakini?
Achana na Meli. Kwani kila siku Meli, Meli, Meli wa kazi gani? Nikwambie kitu. Mimi nakupenda wewe. Nataka uwe mpenzi wangu, mume wangu wa baadaye. Achana na Meli. Meli ana mpenzi wake.
Meli. Meli na mpenzi wake.
Ndiyo, tena wana mahusiano ya muda mrefu sana.
Mahusiano muda mrefu kivipi? Yaani kwanza ni nani? Sitaki kuamini, sitaki kusikia hilo.
Kabisa, yani mimi nakwambia kabisa Meli ana mtu wake.
Kwa hata kuniambia kwamba Meli ana mahusiano na mtu mwingine, si ndio?
Ndiyo, huyo mkaka anaitwa Chiza.
Chiza? Chiza nayefahamu mimi au kuna Chiza mwingine katika kijiji ambaye amekuja huko?
Chiza huyo huyo. Sio kwamba amekuja kwenye hiki kijiji, ni wa muda mrefu.
Uchiza muuni muuni ambaye kila muda anatembea na sijui headphone, sijui ni phone ambayo anavaa huko, madude ambaye eleweki, anakaa anapiga piga muziki, mara anaimba imba. Unamsemea si ndio? Je, unataka kuniambia kwamba anatoka na Meli ambapo mimi nimefanya hadi nimetoa posa kwa kina Meli alafu uje uniambia maswala?
Najua umefanya hivi.
Ah, no, nataka kunichanganya, please. Naomba uondoke basi.
Sikiliza nikwambie. Achana na Mei, tusiwazungumzie.
Sasa naomba nisikize, naomba uondoke. Hapo yani kufikia hapo ushanichanganya. Kusijui naomba uondoke. Please, naomba uondoke. Samahani. Mbona unataka kunielewa?
Idi, mimi nakupenda wewe. Basi chukua hata pipi yangu tu.
Ila kuna watu hapa, afu ukianza kusikiza. Naomba uondoke basi. Mbona kwa sio muelewa? Naomba uondoke, umenisikiza vizuri?
Idi, mimi bado nakuhitaji wewe.
Alafu iwe marufuku kuja tena hapa. Umenielewa? Iwe nini? Iwe marufuku.
Mimi siwezi kukoma kuja kwako.
Kama unakuja hapa basi kama unaleta taarifa kuhusu Meli hapo nitakusikiliza. Ondoke, ondoka basi.
Jamani, hivi mkaka nimweleze nini? Nimwambie kwamba mimi nampenda, namuhitaji. Kwanza kwao hamna pesa, maisha magumu kama nini. Alafu anauliza Mei, Mei, Mei ana mtu wake Chiza. Kwani anamng'ang'ania?
Si atakuwepo. Nini?
Wewe Idi, hata ufungi baba.
Nimechoka na kazi, unaelewa kazi zangu.
Ah.
Ah, bwana Kiparangoto.
Hey.
Nilijua tu ni wewe, sababu wewe na kelele zako bana.
Hey.
Ase karibuni sana.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Heri.
Heri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Heri.
Hero.
Heri.
Sawa sawa.
Sasa Kiparangoto, nilichoitia hapa bana ni kuhusu ile swala langu ambalo niliwaagiza kupeleka posa.
Ndio.
Maana naona kimya, sasa nashindwa kuelewa kama kinachoendelea ni nini.
Swala la kupeleka barua mimi pamoja na mwenzangu Bwana Kiparangoto, posa tulifikisha. Yaani barua ya posa tulifikisha. Labda nikutoe wasiwasi Bwana Idi, kila kitu kiko sawa kwa sababu tulipeleka barua na tukazungumza na mwenyekiti. Yaani kwa jinsi ambavyo niliona mambo yalikuwa poa, japo kuwa kuna vitu ambavyo yani naweza nikasema
Yani ni hivi, sisi ulipotutuma pale tupeleke hiyo posa, tulifikisha inavyotakiwa na tulipokelewa vizuri.
Ndio nakusikiza.
Na yule bwana namshukuru, ana heshima na nidhamu. Hilo swali ikasema limeisha, kwa tukawa tumesubiria tu.
Ah, swala unajua swala sio kwamba swala limeisha. Swala kwamba ni majibu yangu. Mwezi umeisha sasa. Majibu yangu sioni. Sasa mwezi unaelekea kuisha mwezi sasa hivi.
Majibu yalishaisha, niko umesubiriwa ni wewe tu, ni kuchukua mzigo wako.
Sasa mimi cha kufanya hivi, naomba tu tuende kwa mwenyekiti mwenyewe.
Rangi za nyumbani nyingi hazithamini kila za nje misingi, na migogoro ni mingi isiyo na maana, yani kutwa vitimbwi. Rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, rangi za nyumbani, uhalisia wa nyumbani kwetu. Yeah. Huyu anapenda sipopendwa, roho kubebewa kwenye tenga.